Mungu usiyeshindwa. Inua mikono yako juu. Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Ni Mungu.
Usiyeshindwa.
Ni Mungu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Inua sauti, sema usiyeshindwa.
Wewe
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa, usiye. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu. Usiye.
Usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Bwana
Hey! Usiyeshindwa.
usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana
Usiyeshindwa.
usiye.
Resatata. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Mungu Bwana usiyeshindwa.
Wewe ni Baba usiye.
Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Baba.
Tumeona ukiponya.
Wewe ni Baba.
Tumeona ukiinua watu wako.
Wewe ni Baba.
Tumeona ukitoa aibu.
Wewe ni Baba.
Tumeona ukipigana vita vyetu.
Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba.
Tumeona mkono wako.
Wewe ni Baba.
Tumeona neema. Tumeona kibali.
Hallelujah.
Tumeona nguvu zako.
Hallelujah.
Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Baba.
Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Baba. Hallelujah.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Hawezi
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
faraja ambayo Pratakabeketepena.
Rasatata.
Prakatabage.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Prakatebegerebesotebegerena. Kikatotototototo sarabagadi. Kitabagadi.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Saharabi kotorokodeba. Praharakotebegerebena. Ira makandindo katabagari.
Unatoa faraja ambayo
My, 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 my.
unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unaponya magonjwa, waondoa umasikini, unainua watu wako, unafanya mambo, unafanya mambo, unafanya mambo, unafanya mambo.
Makatoto bokotebeda. Nikiri bihande hesehere. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa sababu ya neno lako mfalme.
Ndiyo Yesu,
Maandiko inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno Bwana unenalo.
ndiyo Jehova, ndiyo mfalme,
Tunaomba mtumishi wako anaposimama hapa ukampake mafuta maridhawa ili akaweze kunena maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
ndiyo Jehova, mpake mfalme, ndiyo Jehova. The name of Jesus, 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 name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus.
Tunainukia shetani anayepigana na neno, tunainukia maroho ya wanadamu, pepo za wivu, fitina na mikosi yote tunainukia katika jina la Yesu. Tunavunja mipango ya giza, ushirikina na laana. Ewe shetani, hauna uwezo. Ewe shetani, Damu ya Kristo iko kinyume na wewe.
Hauna uwezo.
In the name of Jesus.
The name of Jesus Christ.
Tunakutangazia hauna uwezo hapa.
Hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Baba, watumishi wako wanaponenewa,
Ndio mfalme.
Ndio Bwana.
wote ambao katika uvuli huu,
Ndio Jehova.
Oh yes.
sauti yako ikawafikie,
Ndio Yesu.
Ndio Bwana.
wakafunguliwe,
Ndio mfalme.
Ndio Jehova.
wakaponywe,
Ndio Jehova.
Oh yes God.
wakainuliwe, wakaregeshewe,
Ndio mfalme.
Ndio Bwana.
Ndio Jehova.
njia zao zikafunguliwe,
Ndio mfalme.
In the name of Jesus.
ukatende mambo ambayo
Ndio Jehova.
In the name of Jesus.
mwanadamu hawezi fanya.
Ndio mfalme.
In the name of Jesus.
Asante Bwana,
Asante Bwana.
Asante.
tunakupigia makofi.
Asante mfalme.
Asante Bwana.
Sifa zote ni zako,
Asante Yesu.
Asante Bwana.
heshima zote ni zako,
Asante mfalme.
Thank you.
utukufu wote ni wako.
Ndio Bwana.
Thank you Jesus.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Tunashangilia Yesu.
Ni asante Bwana. Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Salimia jirani yako unapoketi. Mwambie naona unang'aa. Mungu amekufanya maajabu. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepewa kusimama mbele yenu. Si kawaida, bali ni kwa neema ya Bwana ya kwamba nikaweza kupewa nafasi hii kusimama mbele zenyu. La pili, nashukuru baba yetu, maana yeye ndiye ambaye amenilea kufika mahali ambapo nimefika. Nikiingia mahali hapa hata singeweza kusimama mbele ya watu, lakini baba yetu amenilea, akituchuna, akiturekebisha hadi sasa tumesimama. Tuko na uwezo ya kwamba tunaweza kusimama mbele za watu na Mungu akatutumie. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii. Nanyenyekea sana nikinena neno la Bwana kwenyu. Najua kwamba sijakamilika, lakini Mungu akanitumie kulingana na jinsi anavyotaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo ni siku ambayo Bwana ameifanya ya kwamba tukaweze kufurahia kwake, kujua ya kwamba si kawaida kufika mahali ambapo tulipo, bali ni kwa neema yake. Hebu geukia jirani yako, mwambie ukiona jinsi ulivyo, mwambie si kwa nguvu yako ama jinsi unavyotia bidii, lakini ni jicho tu la Mungu limekuonekania. Unajua kuna wengi, lakini wewe jicho tu la Mungu limekuonekania ya kwamba ukafika mahali ambapo umefika. Kung'aa ambao watu tunang'aa, ya kwamba si ni bidii, si ati ni kazi tunafanya sana, lakini ni kwa neema kufika mahali ambapo tumefika.
Ndio. Kwa neema. Ndio.
Umesikia ushuhuda, wengi walikuja tukiwa walevi, wengine walikuja, yani hakuna mtu aliingia hapa akiwa mkamilifu, lakini kwa neema ya Bwana na mafuta yake akaweza kutuwezesha na tukaweza kusimama jinsi tulivyo.
Ndio. Kwa neema. Yes. Ndio.
Na sasa hivi tuko na ujasiri ya kusema ya kwamba Mungu anaweza.
Ndio.
Najua unaposimama kwa watu na unapotembea kwa watu, watu wanaona Mungu.
Ndio.
Watu wanaona huu ni mkono wa Bwana.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Maana hakuna ushuhuda kama hakuna kitu kinaonekana.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Ushuhuda lazima ikuwe inaonekana. Si ndio? Kama ni mtu kama Josh ndio si tumeona. Baba Jason tumeona. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ushuhuda ni ile kitu Mungu anatenda na ni kitu inaonekana.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ningependa tukaweze kuingia katika neno la Bwana ambalo tunaingia katika Mathayo 6:22 katika jina la Yesu Kristo. Tuwekee Mathayo 6, sijui kama utatumia Kiswahili. Tutumie Biblia ya Kiswahili. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tukaweze kusoma pamoja. Jicho.
Jicho ni taa ya mwili. Kama basi jicho lako li zima, mwili wako wote utakuwa katika mwanga. Lakini ikiwa jicho lako ni bovu, mwili wako wote utakuwa katika giza. Basi ikiwa mwanga ulioko mbele yako ni giza, basi hilo ni giza.
Amen. Tusimamie hapo kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo maneno I wish ungekuwa unageukia jirani yako ukimwambia hivyo, ya kwamba jicho ndilo taa ya mwili. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama jicho lako liko na giza, basi mwili wako mzima umejaa giza. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua hakuna kitu ambacho kinatusumbua watu wengi kama macho. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu uliza jirani yako, macho yako inaonanga nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Maana unajua kuna watu ambao tunakaa nao lakini macho yao hawawezi ona kitu mzuri.
Ya kwamba macho hayawezi ona kitu mzuri, yeye anaonanga tu mambo mbaya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Niguo.
Ate maundu maria we onaga no maundu moru. Akiwa kanisani anaona kanisa haina mwelekeo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akiwa kwa nyumba anaona bibi afanyi venye kunafaa.
Ndio.
Yaani unakaa na mtu lakini macho yake imejaa giza. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba hawezi simama na kusema na leo kumeenda vizuri.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni kweli.
Unajua hata leo venye Mungu ametembea hapa bado kuna mtu ameona bado. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Ati bado ataenda akisema na leo ni kama hakukuwa na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yaani kuna watu waliumbwa kwa siku ya ubaya.
Ndio.
Imagine, yani kwina andu maciarirwo ni undu wa muthenya wa ũru.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ni tondu o monaga maundu maria moru.
Ndio.
Ya kwamba hata wakati wengine tunarukia Mungu anaona inyuĩ ni ũrimũ mũreka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Geukia tena jirani yako muulize macho yako inaonanga nini?
Macho yako inaonanga nini?
Ujue akikuangalia, ukiona hataki kukuangalia kwa macho
Anaona giza.
anaona giza.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the mighty name of God.
Ndio.
Ya kwamba macho yetu ndio inafanya hata wakati ambapo tunakuja tunaombewa na mtumishi wa Mungu, ya kwamba macho inaweza fanya kile ambacho unaombewa hata hakiwezi tendeka.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa. Maana macho yako unaambiwa ya kwamba kuna mwangaza, lakini we macho inaona giza.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Baba yetu akatuambia kwamba waliokuwa wanaishi katika giza wameona mwangaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini bado kuna watu ambao hata kama imetamkwa hivyo, na unajua kazi ya nabii ni kutamka, bado macho hayaoni.
My.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Mm.
Yeye bado anaona giza.
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua kuna shida moja ambayo tunakuanga nayo ya kwamba wakati ambapo tunatamkiwa, ukitaka kujua mtu anaonanga tu giza.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni wakati ambapo kuna tamko imani, anataka kuona imani, yani ikuwe ni kitu anaona.
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Baba yetu akitutamkia imani, akwambia kwamba kuna kitu Mungu anafanya, wewe unataka akuje na kifagio, akuuzie kifagio.
Oh yes. Oh God.
Akwambia tukutumia hii, hii ndio Mungu atatumia kukubariki.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye anaona giza.
Ndio.
Ya kwamba tukileta mayai hapa ati sasa ndio una apply imani.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo haiwezekani.
Hiyo si cha.
Haiwezekani.
Ambia jirani yako, macho yako inaonanga nini?
Macho yako inaonanga nini?
Unajua kuna wakati ambapo tunaambiwangwa, dadi anasimama anasema ya kwamba nataka kubariki mtu.
Ndio.
Tusimame kama unataka, nasikia nataka kubariki mtu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unaona ya kwamba wale watu wanasimama kwa kanisa ni 5%.
Oh yes.
Lakini anapokuja ama mtu ameleta kitu anasema hii kitu anaiombea. Anasema kupitia hii kuna mtu ataenda ng'ambo.
Yes. Oh yes.
Utaona tumesimama wote tunakimbizana. Kwa sababu gani?
Amen.
Macho yetu yanaona giza.
Hayaoni. Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana unapo chochote kinachozaliwa na mwili ni mwili.
Oh yes. Ni mwili.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kama huwezi kuona mambo ya kiroho, we unaona tu mayai imeletwa, unaona tu maji imeletwa, unaona tu ile kitu imewekelewa hapa ya kwamba kupitia hiyo ndio kitu itatendeka.
Amen. Wewe ni kipofu. Oh yes. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo ni mtu ambaye macho yake yanaona giza.
Hayaoni, ni kipofu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the mighty name of God. Kwa hivyo kama kuna vita kubwa tunafaa kupigana nayo ni vita ya macho.
Amen. Oh yes.
Mm.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Vita ya macho.
Ndio.
Oh yes.
Praise the mighty name of God. Ya kwamba Yesu akaenda wakati akina Peter walikuwa wanavua samaki.
Mm.
Ndio.
Yes.
Akawaambia atiikeni nyavu zenyu upande wa kuume.
Ndio.
Mm.
Akawaambia ndio tumefanya, lakini kwa sababu ni wewe umesema tutafanya nini?
Oh yes. Yes.
Tutaweka hapo.
Amen.
Ya kwamba wewe ndio umesema.
Yes.
We si ndio umesema?
Edi.
Tutaweka hapo.
Ithe tiwe waiga.
Ni wewe tulikuwa tumejaribu, si ndio? Ni tukugeretie.
Yes.
Tugeretie muno utuku wothe. No gutire ya kwamba hakuna kitu ambacho tumepata.
Tumejaribu siku mzima.
Oh yes.
Usiku kucha tumejaribu, yani tumejaribu kung'ang'ana. Hata hapo mahali unatuambia tulikuwa tumeweka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana Biblia inasema ya kwamba Peter ari mutegi thamaki njorua. Jina
Peter
Expert.
la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni njorua wa gutega thamaki.
Mm.
alikuwa expert wa kutega samaki.
Koguo haria thamaki cikaraga ni oĩ.
Alikuwa anajua pale samaki zilikuwa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Niguo.
Mahali samaki zinakaanga zikichezea hapo anajua.
Alikuwa
Lakini alijaribu usiku wote.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hakushika.
Yes.
Lakini hakushika chochote.
Ndio.
Lakini Yesu alipokuja akamwambia weka nyavu yako pale. Weka nyavu yako pale.
Prahatabu.
Hapo ndipo alipoweka akasema ndio tumejaribu, lakini ni tondu niwe wauga.
Yes. Niguo.
Ni tondu niwe wauga. Hau niho tuguthie.
Oh yes. Niguo.
Na alipoenda hapo kwa
Yes.
Ndio.
uhakika alipata.
Yes.
Mm.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu tusome tuendelee.
Amen.
Kaeni tu chini.
Wacha kwanza nikusomee hii.
Ndio.
Nasoma kitabu cha Yohana 20 25.
Ndio daddy.
John 20:25.
Yes.
Where the disciples Thomas anasema, unless I see the nails mark in his hand and put my finger where the nails were and put my hand where into his side, I will not believe.
Ndio. Ah, jina la Bwana lipewe sifa.
Oh God.
Amen.
Ati unless I see.
Unless I see.
Ati nĩ nginya rĩrĩa ingĩona harĩa mĩcumarĩ yagerire.
Na hutie.
Na hutie.
Yes.
Aka.
Njigue kana nĩ hau. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Siwezi amini. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Ya kwamba siwezi amini hadi nioneshwe ile kitu naaminia.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Siwezi amini ati kuna kitu inaweza tendeka nginya nyone kindu ndĩrahutia.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Yes.
Ambia jirani yako imani, imani ti kindu ati ũrahutia ũũ.
Imani.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Imani si kitu unaguza hivi.
Si kitu unahitaji kuona na macho uhutie.
Didymus. Abia Didymus.
Ambia Didymus ati lazima uguze.
Didima.
Ndio.
Thomas.
Lazima ati siwezi amini.
Si lazima uguze imani.
Ambia Thomas aliye karibu na wewe,
Si lazima uguze.
Ndoikare.
imani si lazima uguze.
Si lazima uguze imani.
Imani si lazima uguze.
Si lazima
Lazima uguze.
Jina la Bwana lipewe
uguze imani.
Ndoikare gwĩtĩkia.
sifa.
Amen.
To nginya ũhutie.
Si lazima uguze.
Si ukae kuigua.
Si lazima.
Ndio.
Kana ũikare gwĩtĩkia ndũrathaithwo.
Nĩ ũikare gwĩtĩkia wĩtĩkie kana ũrege. Jina la Bwana lipewe sifa.
Uamini ama ukatae.
Nĩ wĩtĩkie kana wĩke atĩa?
Uamini ama ukatae.
Uamini ama ukatae.
Oh yes.
Ukiambiwa hii ndio njia, hii ndio njia.
Ndio, fuata hiyo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Oh yes.
Didymus, Didymus.
Amen.
Hakuna njia. Unajua Yesu anaposema mimi ndio njia, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unangojea kuja alale chini.
Hapana.
Akuja alale chini upitie juu.
My God. Hawezi.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ya kwamba mimi ndio njia.
Yes.
Praise the mighty name of God.
Amen.
Lakini ni kwa imani. Praise the mighty name of God.
Yes, by faith. Amen.
Unakumbuka wakati Yesu aliita Peter, Peter akaambia Yesu ati okorwo niwe Yesu njĩra njũke.
Je, kama ni wewe Yesu.
Kama ni wewe Yesu niambie nikuje.
Oh yes.
Ndio.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Kwa imani ndio imani ikamuingia.
Amen. Hey. Oh yes.
Akasema na ni kweli ndio ni mimi kuja.
Hey.
Peter ni mimi oka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Kwa imani Peter akatembea juu ya maji.
Amen. Akatembea. Yes.
Lakini hivi karibuni
Ndio.
Ndio.
imani ilipomuishia kidogo, akegeuka nyuma kuangalia kwenye ametoka.
Yes. Ndio.
Akasink, akazama.
Akafanya nini? Akazama.
Ndio.
Maana alisema aikoni we Yesu njĩra njũke. Maana Yesu anataka watu wako na imani.
Kama ni wewe Yesu niambie nikuje.
Ndio.
Wako na imani. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Amen.
Maana hata kama aliitwa na Yesu na hana imani angetembelea wapi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ate okorwo niwe Yesu njĩra ki?
Kama ni wewe Yesu niambie nikuje.
Aikoni we Yesu njĩra njũke na akakuja, lakini the moment anaangalia nyuma, hapo ndipo shida zake zilianzia.
Niambie nikuje. Oh yes.
The moment unaambiwa ati kuna njia inatendeka, unaangalia nyuma.
Oh God.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo ndio shida zako zinaanzia. The moment unaambiwa ati ya kwamba kuna kitu Mungu anakutendea, we unasema ati ni tondu njukiraga tene.
Kama bibi ya Lot. Oh yes. Niguo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Ati ni kwa sababu naamkanga mapema ndio hii vitu zinaanza kutendeka.
Oh yes. Ndio.
Yaani unaona nguvu zako, hapo hapo shida zinaanza kuingia.
Oh yes. Oh Jesus.
Mateka.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu acha tusome twende 26 Mathayo 6:26. Matthew 6 chapter 26. Matthew 6 chapter 6 verse 26.
Ndio hiyo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tusome tena. Waangalieni.
Ndege wa mwituni hawapandi, hawavuni, wala hawana ghala lolote.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata hivyo Baba yenu wa mbinguni huwalisha.
Yes.
Je, nyinyi si wa thamani kuliko hao?
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu uliza jirani yako, je, wewe si wa dhamana kuliko ndege wa angani?
Je, wewe si wa dhamana kuliko ndege wa angani?
Yaani ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu anawalisha.
Ndio. Yes.
Unajua ile kitu inafanya tunapata shida ni ya kwamba ni tondu tutegemagĩra hinya witũ. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunategemea nguvu zetu. Ndio posa ukiambiwa ya kwamba kuna njia, wewe unasema nitakuwa naamka mapema.
Oh yes.
Ukiambiwa ku apply imani unasema nataka imani naona. Jina la Bwana lipewe sifa.
Oh yes.
Biblia inasema ya kwamba tukawaangalie ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, lakini hawajawahi lala njaa.
Oh yes. Ndio. Yes. Oh my God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua wewe ile kitu unakosa ni ya kwamba unasema uko kwa imani lakini umetaganilia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Biblia inasema hapo juu kidogo ya kwamba you can never serve two masters at the same time.
Ya kwamba huwezi tumikia dunia na utumikie Mungu.
Yes. Mungu, yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unataka kuamka mapema uende ukatafute pesa, na upande mwingine ukienda kuomba unasema rika bagande ya kwamba nina apply imani.
Amen. Yes. Kwa nguvu zako. Rakota yana.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes. Amen.
Ni either uchague kitu moja.
Hakuna.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Mungu. Yes.
Uchague kitu moja, either uende kazi ama ukae kwa imani.
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes. Amen.
Either uende kazi ama uende kwa imani.
Ndio. Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Maana kama ingekuwa tunategemea nguvu zetu, ndege wa angani hatungekuwa na wao.
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndege wa angani wangekuwa walishaisha. Maana Mungu, Biblia inauliza, je, wewe ni wa maana namna gani kuliko ndege wa angani? Huyu Mungu anafaa kukuangalia kiasi gani?
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu songa mbele kidogo.
Amen.
Tusome tu.
Nani miongoni mwenyu kwa kuwa na wasiwasi sana anaweza kuongeza muda wa maisha yake?
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni nani kati yetu ambaye hata akiamuka saa 10, si tumekuwa tukiamuka?
Ndio.
Si tumekuwa tukiamuka sana na tunakimbia kabisa.
Ndio kabisa.
Uliza jirani, umeongeza nini?
Hakuna.
Niki wiongereire na gukira tene?
Nini nimeongeza kwa kuamka mapema?
Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nini umeongeza jinsi unafanya bidii kabisa?
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani turaruta wira hakuhĩ tutahwo maĩ ng'ong'o.
Tunafanya kazi karibu tuchotwe maji kwa mgongo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Halo.
Amen.
Tumefanya kazi. Yaani ona mundu angekuona no uge Ngai.
Karibu tuchotwe maji. Hadi mtu akikuona anasema gai.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ni ule urutire wira.
Amen.
Uliza je, umejiongezea nini?
Ni venye umefanya kazi.
Ni nini umejiongezea?
Working like an elephant, eating like a cockroach.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani tunafanya kazi, kuamuka tunaamuka mapema, si ndio?
Kabisa.
Kuamka tunaamuka mapema kabisa kwenda kutafuta.
Very busy.
Na tuko busy sana.
Yes. Yes.
Asubuhi hata kabla hata hakujathereruka vizuri, unakimbia kabisa.
Ndio.
Lakini at the end of the day gutiri kindu uracoka nakio muciĩ.
Hakuna kitu umerudi
My God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
nacho nyumbani.
Ni kwa sababu gani tumekosa kumwamini Mungu?
Amen. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana unapomwamini Mungu unafaa sasa una relax. Wewe una apply imani. Jina la Bwana lipewe sifa.
My God.
Amen.
Wewe unapomwamini Mungu, unapoambiwa kuna njia, wewe kazi yako ni kurelax.
Ndio. Kutulia.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Stand still.
Ya kwamba ni stand still.
Oh yes.
Hakuna kazi unafanya, hakuna kuamka mapema, hakuna kusumbukana.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ya kwamba unajua ndoa mingi zimeharibika juu ya hiyo shida kidogo.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Unakuta mtu mmoja ana apply imani, lakini mtu mwingine ako kwa dunia.
Ako double minded.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Akona pressure.
Amen.
Yani arauga ena uhoti. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba mimi we tinda ukiuga ni imani, no nginya ukire tene.
Wewe hapo ukisema ni imani. Lazima uamke mapema.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na unakuta kuna kuwa na migogo kwa boma.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu hawa watu wako watu wawili tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini tunaambiwa unapo apply imani ya kwamba ndege wa angani hawalimi.
Yes. Kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wala hawavuni.
Oh yes.
Lakini Mungu aliye juu, yeye ndiye huwa anawaangalia.
Oh yes. Oh God.
Ya kwamba tunapo relax, wewe kazi yako ni kutazama juu.
Yes. Kumwangalia.
Ngoja.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unataka kusema si wale wako na mabwana ndio wako na pesa?
Oh yes.
Ya kwamba si kuoleka inafanya watu watajirika.
Ongelesha single mother, ongelesha single mother.
Ya kwamba kama ni mabwana wanafanya mtu atajirike, single mother wangekuwa wapi?
Waambie. Oh Oh God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama ni wazazi wanafanya watu watajirike, mayatima wangekuwa wapi?
Yes. Ndio.
Ya kwamba kazi yao ni kuangalia juu.
Ndio.
Maana kuna baba zaidi ya baba.
Ndio.
Kuna Mungu zaidi ya miungu. Yule ambaye ukimkimbilia yeye anakuweka hapa.
Hallelujah. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Ukifiwa na bwana yako, Mungu anakuweka hapa.
Ndio. Ndio.
Wazazi wakikufa, Mungu anakuweka hapa.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Ni tondu angĩkorwo nĩ kũhikania gũgũtũma tũtonge rĩ,
Yes. Kama ni ndoa itafanya tukue matajiri.
Ndio.
na ukioa mtu akufe. Jina la Bwana lipewe sifa.
You are finished.
Amen.
Ndio.
Unafilisika.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yes.
Halo.
Hello.
Tunafaa kujua ya kwamba kuna baba zaidi ya mababa.
Kabisa.
Baba aliye juu ambaye hauwezi ukamuitisha mkate akupe nini?
Ndio.
Yeah.
Anakujua vizuri sana.
Yes.
Anasema kazi njema niliyoanzia ndani yako mimi ndio nitaikamilisha.
Lazima. Oh yes.
Na si anasema ati nitakubembeleza. Anasema kazi njema niliyoanzia ndani yako, si ndani ya boma yako, ni wewe.
Lazima. Yes.
Anaongelea wewe.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Ya kwamba hiyo kazi njema aliyoanzia si kwa bidii yako.
Oh yes.
Ambia jirani yako, si bidii yako itafanya.
Si kuamka mapema
Yako si kuamka mapema
Si kuamka mapema.
ama kukuwa na mabibi wengi
Ndio.
ama kukuona mabibi wengi ama kuzaa watoto wengi.
kana guciara ciana nyingĩ, lakini yeye anasema ya kwamba kazi
Ngoja. Ngoja, kuna watu wanafikiria kuongeza watoto, si watoto wengi.
Ndio.
si watoto ati ni wengi ati watafanya Mungu akamilishe kazi.
Ache.
Ndio.
Ache.
Hapana, wachana nayo. Wachana nayo.
Tigana ciana.
Ndio. Achana watoto. Usiongeze.
Yeah.
Achana nao.
Yani ona mwana ũcio ũraciara rĩ, ati hata huyo mtoto ambaye unazaa bado hiyo ni kazi nyingine Mungu anaanzia ndani yake. Jina la Bwana lipewe
Oh!
Yes.
sifa.
Ndio.
Amen.
Halo.
Eh.
Ukizaa mtoto, yani imagine ukizaa mtoto si ati Mungu ana transfer. Ati ile kazi alikuwa anafanya kwako sasa anapeleka kwa mtoto.
Ameanza kwa mtoto yake.
Bado
Oh God.
Eh.
Ameanza kwa mtoto.
ati si ati bado hiyo kazi anaanzia kazi nyingine.
Ndio.
Yes.
Ni kwa ya mudhigi.
Kukotea mtu binafsi.
Lakini ile nyumba ingine bado inafanya nini?
Inaendelea.
Inaendelea.
Ile nyumba ingine inaendelea.
Inaendelea.
Kwa hivyo si ati ni kwa bidii kana uria twituaga ati ni inya twĩ naguo kana ni guthoma.
Yes. Ndio.
Tishoka.
Hakuna kusoma.
Hakuna
Ndio.
Tishoka.
kusoma.
Ati si shoka.
Eh.
Unasikia wimbo inasema wengine wanataja magari, wengine wanataja, lakini sisi tunalitaja jina.
Farasi.
Hivyo niimba hiyo wimbo, wengine wanataja magari,
Wengine wanataja mafarasi, lakini sisi tunalitaja jina lake Mwokozi.
lakini sisi tunalitaja jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Wengine wanafikiria ati ni kuenda gym, ati ukorwo na icoka.
Ndio.
Watu waunge.
Wengine wanafikiria ati venye umeunga.
Ndio.
Wacha nikuambie, ambia jirani yako
Ngoja. Wengine wanafikia ni mulika.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Mukeu.
Ya kwamba unapotamkiwa, jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio. Ndio.
Hii nafurahia ya kwamba nabii dadi wetu anapokutamkia anakuambia utapata mtoto.
Ndio. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Akwambia uende ukunywe moringa, akwambia uende ukunywe ujipawa, akwambia uende ukule chakula ziko na nguvu.
Wachana na ujipawa.
Ya kwamba ashatamuka. Ashatamuka.
Yes.
Ile kitu wewe unafaa nayo ni imani.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Wachana na uji
Power.
Power.
Wachana na moringa.
Yes.
Wachana mandizi mingi.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Neno ishatoka.
Ndio.
Wewe fuata nini?
Ni ndio na amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema wanaomwamini Mungu na watathibitishwa, na wanaoamini na mtumishi nabii wa Mungu
Yes. Ndio.
Wataprosper.
watafanikiwa.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the mighty name of God.
Amen.
Unajua tunatamkiwa lakini hatuamini maneno.
Ndio.
Wewe unafikiria ati ametamuka ati wewe uguteng'era gwethana na muringa na ujipawa.
Ndio. Asijua amesema.
Halo.
Haiwezi.
Ati amesema.
Haiwezi.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Imekataa.
Ati umetamkiwa mtoto sasa bibi utakimbia ati kila asubuhi unapikia bibi Bwana ujipawa.
Ndio.
Unatafutana na Wamasai.
Ati ni kuapply imani. Na kuria miaka. Na sweet potato.
Yes. Unatafutana na Wamasai.
Ati ni kufanyisha imani kazi. Hiyo ni upumbavu.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Hiyo ni ujinga.
Hiyo ni ujinga.
Ati wengine wanasema ati ni unasaidia, Mungu anasaidia wenye wanajisaidia.
Ati Ngai ateithagia wĩteithĩtie.
Ndio.
Ũrĩa ugagwo nĩ kĩrimũ. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Amen.
Halo.
Amen.
Miaka tigana nayo. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kiugo kĩa Ngai.
Kile tunahitaji
Ndio.
Neno la mtumishi wa Mungu.
neno la Mungu.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yes.
Neno la mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Maana unataka kuniambia ati Hana hakuwa anatafuta mtoto?
Alitafuta.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Lakini najua vizuri sana ile kitu ilifanya Hana alie kwa miaka mingi ni kwa sababu alikosa tu nabii.
Ni kweli.
Alikosa nabii wa kumnenea.
Ndio.
Oh yes.
Maana unapokuwa na nabii hakuna haja ya kusumbukana.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Hakuna haja ya kusumbukana.
Yes.
Yes.
Yaani mtumishi wa Mungu ni kutamka tu.
Hakuna mng'ang'ano.
Ndio.
Kutamka.
Ndio.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yes.
Hello.
Hello.
Hadi wakati alilia sana, akaulizwa wewe ni mlevi. Lakini wakati alimaliza akaambiwa nini? Akaambiwa kinyi unaomba na Mungu aijibu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Amen.
Hello.
Hello.
Yaani kwa hivyo tunalia sana kwa miaka mingi kwa sababu hatujatamkiwa.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na unajua unaweza kuwa umetamkiwa lakini wewe una apply ujinga yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ati unasema Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Ndio.
Ati unatamkiwa mtoto wewe unaenda kutafuta ujipawa.
Ndio.
Oh my.
Unatamkiwa utaenda ng'ambo, Sasa wewe unaanza kulipa pesa. Huko ambao ulipe, Jina la Bwana lipewe sifa.
Unatoa hongo.
Ndio.
Amen.
Au kwamba upeane hongo.
Ndio.
Wewe ulitamkiwa utaenda ng'ambo.
Yes.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Ujui atatumia njia gani?
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haujui atatumia nani?
Ndio.
Yes.
Haujui atafanya aje?
Yes.
Ndio.
Lakini ile kitu iko ni ya kwamba umetamkiwa.
Yes.
Oh yes.
Lazima utaenda ng'ambo.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Halo.
Hello.
Ambia jirani yako tuache ujinga ya kutaka kusaidia Mungu kazi.
Tuache ujinga ya kutaka kusaidia Mungu kazi.
Tuache ujinga kusaidia Mungu kazi.
Ati tukitamkiwa imani si tunataka kusaidia Mungu kazi.
Ndio.
Yeah? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuendelee.
Noma si noma.
Halo, tusome.
Na kuhusu mavazi, ya nini kuwa na wasiwasi?
Ndio.
Tazameni maua ya porini, jinsi yanavyostawi, hayafanyi kazi wala hayasokoti.
Yes. Ndio. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Atetarorai mahua, jinsi ambavyo maua inang'aa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nataka kuniambia ni bidii ya maua ifanya ing'ae?
Hapana.
Ni Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kabisa. Amen.
Neno linaambia kwamba tusisumbukane na mavazi ya kuvaa, tusisumbukane na chakula ambayo tutakula.
Oh yes.
Ile kitu iko sisi ni kumtegemea Mungu, mtumainia Mungu, kukua na imani.
Kabisa. Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua wakati Mungu alimwambia Musa ya kwamba tengeneza nyoka mkubwa uangalie juu, ile ilikuwa kwa apply imani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Oh yes. Amen.
Maana mtu angeumwa na asitazame. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini imani yako ndio ilikuwa inafanya utazame. Kwa hivyo ile kazi ambayo kubwa tunapewa tu ni kuapply imani na kutazama tuishi.
Kabisa. Yes. Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Na kwa sababu siku ya leo tunatazamia Yesu, Yesu aliye juu sana.
Oh yes. Yes.
Tunapomtazamia tunaishi.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunapotazamia Yesu tunaishi.
Yes.
Usisumbuke na kile utavaa, usisumbuke na chakula, maana ndege wa angani hawalimi wala hawavuni,
Yes. Yes. Kabisa.
Yes.
lakini wanakaa wameshiba.
Yes.
Kwa hiyo ndugetange nĩkĩ ũkũrĩa.
My, my, my.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndugetange nĩkĩ ũkwĩhumba.
Yes.
Yes.
We ikara, stand still na ungojee Mungu.
Oh yes.
Ndio.
Yeye anasema mimi nakujua, ya kwamba nakujua kwa majina yako.
Yes.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni akuina marĩtwa maku,
Anakujua kwa majina yako.
Ndio.
anakujua kwa majina yako.
Yes.
Kwa hiyo nĩtũtige gwĩtanga ati tutakula nini, watoto watasoma nini. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio. Amen.
Unajua saa hii kuna kitu ambayo inasumbua wazazi. Ati cukuru nĩ ciahingwo, rĩu tũrambia kũ budget January.
Shule zimefungwa, tumeanza kubudget Januari.
Tunaanza kupanga school fees ya January. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Najua hiyo ndio kitu inarun sana kwa wazazi wengi. Tunaanza kubudget. Hata kukiambiwa kuna mavuno unasema Ngai. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unajua watoto wamefunga na holiday ni kubwa. Watoto watakula. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hakuna kitu inakuwa na gharama kama chakula. Kwa miezi mbili unahesabu chakula na bado school fees iko. Jina la Bwana lipewe sifa.
Na
Amen.
Lakini miezi mbili.
wanakulaga sana sana. Wanakula
Unajua tumefunga miezi mbili. Kukula kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama unaona chakula iko na January bado iko. Lakini neno linasema namna gani? Ndege wa angani hawalimi, hawapandi na wana gana ni iko
na wapanda. Na wana ghala lolote. Matiri.
ria kwĩiga.
Christ.
Jina la Bwana lipewe sifa. Matiri ikombe meigagira. No Ngai ya kwamba yule Mungu ako juu mbinguni, yeye ndiye huwa ana supply.
My.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yeye yule Mungu ambaye anawajua ana supply. Ndege akiamka asubuhi ajuangi nitakula wapi.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Ajuangi nitaenda wapi nikule. Lakini Mungu anamjua vizuri sana ya kwamba anajua mahali huyu ndege atakula, mahali atashiba.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo pia nasi siku ya leo wacha tuache kujisumbua.
Yes. Ndio.
Usijisumbue kile utakula, usijisumbue utafanya nini, usijisumbue utaenda wapi.
Ndio. Oh yes.
Najua sasa watu wana budget December. Wacha kujisumbua.
Ndio.
Mungu anakujua vizuri sana ya kwamba relax, stand still.
Ndio. Relax. Ndio.
Hapa kwa mavazi tunaelekea Disemba.
Rĩu kĩu nĩkĩo kĩrathumbũra andũ.
Mavazi.
Nguo ya Christmas. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Hapo.
Halo. Ya kwamba unaona tunaelekea Christmas, mtoto ndio huyo anasema nguo mpya mami, mwingine pande hii nguo mpya dadi, ya kwamba ni ya kukula Christmas.
Ya kukula Christmas.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Nywele mpya.
Ni nguo ya kukula Christmas. Halo.
Kama hakuna nguo hakuna Christmas.
Kama hakuna kukula. Kama hakuna nguo mpya hakuna kukula Christmas. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini tunaambiwa tutigetage. Ambia jirani yako ndugethumbure. Usijisumbue.
Don't let your heart be troubled.
Usijisumbue.
Pea your neighbor high five, mwambie usijisumbue.
Sumbua.
Usijisumbue.
Ule nini?
Ule nini wala ukunywe nini.
Unywe nini na uvae nini?
Ya kwamba uvae nini? Tunajua Mungu anakujua.
Kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ngai nĩakũĩ.
Mungu anakujua.
Mutigetange.
Usijisumbue.
Mutigetange nĩkĩ mũkwĩhumba.
Usijisumbue nini utavaa.
Mutigetange na nguo cia thigũkũ.
Usijisumbue na nguo za sikukuu.
Maana Mungu anatujua vizuri sana.
Oh yes.
Yeye ndiye anajua mahali anatoa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kabisa.
Ya kwamba Elijah alipoenda analala, ya kwamba anasema sasa mimi nimeisha.
Amen.
Ndio.
Kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Lakini Mungu alikuwa anamjua mahali alipo.
Yes.
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo hata katika ile situation ambayo uko, bado Mungu anakujua.
Oh yes.
Yes.
Kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Walio katika ufalme hawasumbuki.
Ndio.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu niekee pale mahali inasema ya kwamba and now the kingdom of God is near. Sijui ni Mathayo 7. Go ye to the world.
Inasema
Ile Mathayo 7 ya kwamba go ye to the world and tell them that the kingdom of God is near. Yaani ufalme wa Mungu sasa uko hapa.
umekaribia.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Matthew 10:7.
Matthew 10:7. Kama Mathayo 10:7. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tukaweze kusoma na malizia hapo.
Mnapokwenda hubirini hivi, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yes. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mnapokwenda hubirini hivi, ufalme wa Mungu umekaribia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua sasa mahali ambapo tulipo si wakati ambapo tunasema ati we are kingdom seekers. Hebu uliza jirani yako, wewe ni kingdom seeker?
Wewe ni kingdom seeker.
Unajua wale ambao wana seek kingdom ni wale ambao hawayuko ndani ya ufalme.
Kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini maana sisi tuko ndani ya ufalme, kwa hivyo sisi hatutafuti ufalme.
Hatutafuti.
Na ndiposa siku ya leo ya kwamba tunaambiwa ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
Oh yes. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Najua katika ufalme wa Mungu hakuna kitu ambacho tunakosa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Katika ufalme wa Mungu kuna kila kitu.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa unaona ya kwamba ndege wa angani hawasumbukani, maana wako katika ufalme, au wanaambiwa tu ni kutulia, ni kuamka asubuhi mapema.
Amen. Oh yes. Ndio.
Imagine ndege wa angani wanaamkanga asubuhi mapema, si kufanya kazi.
Yeah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Si kukimbia kutafuta kibarua, lakini wanaamkanga asubuhi mapema kusifu Mungu.
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Inasema Luka 10:9 inasema heal the sick who are there and tell them the kingdom
Wanaamka asubuhi. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kingdom.
of God has come near you.
Hey, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ya kwamba enendeni katika ulimwengu wote na mhubiri ufalme wa Mungu ya kwamba umekaribia.
Yes.
Nami siku ya leo nataka kusema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
Yes.
Ndio tumekuwa tukijaribu, ndio tumekuwa tukitegemea nguvu zetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini siku ya leo ufalme wa Mungu umekaribia.
Yes.
Ambia jirani yako ufalme wa Mungu umekaribia.
Oh yes. Ufalme wa
Ya kwamba
Ufalme wa Mungu.
Mungu umekaribia.
hatukupewa kazi mwingi, tutiekairwo wira muingi. Tuliambiwa ya kwamba enendeni mponye wagonjwa na muambie ufalme wa Mungu umekaribia.
Hatukupatiwa kazi mingi. Ndio. Oh yes.
Unajua kwa nini unasumbukana? Unasumbukana na magonjwa maana yuko ndani ya ufalme. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kabisa. Amen.
Unajua kwa nini unasumbukana na kenye utavaa na kenye utakunywa? Ni kwa sababu bado yuko katika ufalme.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Oh yes. Amen.
Tunastahili kukaa katika ufalme.
Ndio.
Ukiwa ndani ya ufalme, kazi yetu ni kukaa tu.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba kila kitu kiko ndani ya ufalme.
Amen. Kabisa.
Hello.
Yes.
Ambia jirani yako kila kitu kiko ndani ya ufalme.
Kila kitu kiko ndani ya ufalme.
Kazi yako ni kutulia.
Kazi yako ni kutulia.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wĩra witũ nĩ gũkĩra rũcinĩ tene na kuabudu Mungu.
Kazi yetu ni kukaa na kuabudu Mungu.
Usitake kujua mahali Mungu atafanya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuache hii tabia ya kutaka imani unaona. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini ufalme wa Mungu umekaribia.
Hiyo.
Praise the mighty name of God. Ambia jirani yako relax sasa.
Amen. Relax sasa.
Mwambie relax sasa. Maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Relax sasa. Maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Kama ni ile kitu unataka iko ndani ya ufalme.
Yes.
Kama ni uponyaji unataka uko ndani ya ufalme.
Oh yes.
Kama ni hiyo kuenda ng'ambo iko ndani ya ufalme.
Makararosha dabagadi.
Yes.
Kama ni kitu chote unataka kiko ndani ya ufalme. Wale ambao wanataka kundoa iko ndani ya ufalme.
Iko ndani ya ufalme.
Ya kwamba kila kitu kizuri kiko ndani ya
Yes.
Ya ufalme.
ufalme.
Oh yes.
Kila kitu ambacho tunataka kiko ndani ya ufalme.
Ndio. Yes.
Unajua kuna tabia mbaya ambayo Gen Z tuko nayo.
Ndio.
Maana Gen Z tunataka ati maisha fact.
Yes.
Yes.
Fancy fancy.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Ati tunataka kuishi kwa maisha fact.
Maisha fresh.
Halo.
Yes.
Ati tukiambiwa kuna imani tunasema hakuna.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Lakini nimekuja kusimama leo nikisema ya kwamba watakao simama kwa imani, watakao simama kwa imani.
Ndio. Yes. Yes.
Unajua tulitamkiwa mwaka huu ni mwaka wa imani.
Yes.
Ndio mwaka umeenda kuisha.
Yes.
Lakini bado unaona dalili ya kwamba ati kuna kitu Mungu bado anasamea.
Yes. Yes.
Siku ya leo apply imani.
Yes.
Ambia jirani yako apply imani.
Apply imani.
Mwambie apply imani.
Apply imani.
Unapoimba apply imani, kile kitu ambacho uliahidiwa kutoka January kinatimia November.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Hapa ndipo utakutana na Mungu wako unapo apply imani.
Ndio.
Hau ndio ugucemania na Ngai waku.
Hapo ndipo utapatana na Mungu.
Wakati una apply imani ndio uponyaji utaingia.
Ndio.
Unapo apply imani ndio hiyo kuenda ng'ambo utaona ni kitu rahisi.
Yes. Yes. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Maana ile kitu unahitaji ni kuapply imani. Alafu sasa tunapo apply imani tunakaa na kurelax katika ufalme.
Yes.
Kile tunahitaji tunataka. Magari mazuri tunaitisha, wake wazuri tunaitisha, uponyaji tunaitisha, afya njema tunaitisha. Kindu giothe urenda gĩ thĩinĩ wa ufalme. Jinsi ambao tunataka maisha fact, ya kwamba turenda maisha fact, ya kwamba unajua unaambia Gen Z kuna imani,
Tunataka maisha fancy.
Ndio.
wanasema ati no nginya urute wĩra, tigai gũtũtua irimũ.
Lazima ufanye kazi.
Yes.
Lakini ndani ya ufalme
Wacha kutufanya wajinga.
Yes.
kuna kila kitu.
Kuna kila kitu.
Si lazima ufanye kazi, maana ndege wa angani hawafanyi kazi, ndege wa angani hawalimi, ndege wa angani hawavuni, lakini wanakula na wanashiba, na ukiwaonjeka Mungu anawaponya ndani ya ufalme.
Wanakunywa.
Ambia jirani, ndani ya ufalme, ndani ya ufalme, ndani ya ufalme kuna kila kitu, kuna kila kitu.
Ndani ya ufalme. Ndani ya ufalme. Ndani ya ufalme. Kuna kila kitu. Kuna kila kitu.
Ndoa njema, afya njema, maisha mazuri, gari nzuri, kila kitu iko ndani ya ufalme. Ndani ya ufalme watu wa Bwana watafanikiwa. Tukae ndani ya ufalme na turelax.
Yes. Hadi
Gonga jirani yako.
Biblia inasema,
Ndio.
ati those who trust in God, they are like Mount Zion, which can never be shaken.
Ehe. Ndio. Hey! Hawawezi tingizika.
Biblia inasema ati we can do all things through Christ who gives us power.
Ndio. Ehe. Ndio.
We can do all things.
We can do everything.
We can do all things.
We can do everything.
Ndio.
Kwa Yesu Kristo anayetutia nguvu, utatapaa juu.
Yes. Ndio. Ndio.
Utapaa juu.
Ndio.
Maana uko ndani ya ufalme. Hakuna kutafuta ufalme.
Ndio.
Hakuna kutafuta ufalme.
Hakuna.
Kwa ufalme hatugonjeki.
Ndio.
Kwa ufalme tuko na afya.
Ndio.
Kwa ufalme tunashiba.
Yes.
Halo.
Hello.
Tutingirira thikirira.
Yes.
Hatuwezi lia.
Hatuwezi lia.
Hatuwezi lia.
Hatuwezi lia.
Hatuwezi lia.
Ati dunia inalia.
Ndio.
Ati ni kubaya. Na wewe unalia.
Ndio.
Gonga jirani yako.
Ndio.
Mwambie atulii.
Atulii.
Kwa ufalme atulii.
Yes.
Sisi kazi yetu ni kustand still.
Yes.
Kusimama kidete na kumsifu Bwana.
Ndio.
Na yeye anatusurprise.
Yes. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Kwa hivyo hakuna kusumbuka.
Hakuna.
Ambia jirani yako gutire guthumbũka rĩngĩ.
Hakuna kusumbuka.
Hakuna kusumbuka tena.
Mũtigetange nĩkĩ mũkũrĩa.
Ndio.
Usijisumbue nini utakula.
Nĩ tondũ Ngai nĩ amũĩ.
Yes.
Kwa sababu Mungu anakujua.
Halo. Hakuna kusumbuka
Oh yes.
Hakuna.
ndani ya ufalme.
Ndio.
Ndani ya ufalme huu.
Yes. Kila kitu inawezekana.
Maũndũ mothe.
Yes. Kupitia Yesu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndio.
Tondũ wa Jesũ ũrĩa ũtũheaga hinya.
Ndio.
Njoo Yesu ambaye anatupatia nguvu.
Maana hatukuambiwa tuende tuombe.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inasema ya kwamba Biblia, endeni muponye wagonjwa na muambie ufalme wa Mungu umekaribia.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Hakuna kazi ya kuomba.
Ndio.
Halo.
Yes.
Hakuna kazi ya kuomba.
Ndio.
Ati kazi ni ndimi.
Ndio.
Utafanya ndimi uchoke.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Lakini kama yuko ndani ya ufalme, ambia jirani ni wira wa tuhu.
Yes. Ni wira wa tuhu.
Kazi ya bure.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Unajua kuna watu wanaenda gym mageicoka nigetha mahote kuhoya.
Kuna watu
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
wanaendanga gym wapate muscle waweze kuomba.
Ndio.
Mugathie gym nigetha uhote kuhoya.
Ndio.
Hiyo ni ujinga.
Unaenda gym ili uweze kuomba.
Ndio.
Mwambie katika ufalme ni kuapply faith.
Ni kuapply faith.
Kunena tu.
Kunena tu.
Kunena tu. Maana tumeambiwa enda mponye wagonjwa na mwambie ufalme wa Mungu umekaribia.
Kunena tu. Ndio. Ndio.
Na maana siku ya leo tuko katika ufalme wa Mungu.
Yes. Yes.
Ndiposa baba yetu akisimama hapa, hakuna kazi kubwa, ni kuponya tu wagonjwa, kutamkia.
Ndio. Yes. Ndio.
Maisha, kutoa unabii wako, unabii wa taifa.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna kuomba.
Yes.
Tutiokira hakuoya.
Yes.
Kuja hapa kuomba.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Hatukukuja kuomba, tulikuja kuapply faith.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Halo, hatukukuja kuomba, ndio tumeomba.
Yes. Hatukukuja. Ndio.
Tutioete.
Tumeomba sana.
Si tumeomba?
No tukahinga.
Ndio.
Tumeomba na ndimi kabisa.
Ndio.
No tuticenjetie onaki.
Yes.
Halo, tuticenjetie onaki.
Yes. Ndio.
This is the season to apply faith.
Yes.
Hii ndio nyakati za kuapply imani.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Ambia jirani yako imani.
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 Hebu ingia katika Matthew 17:20 nikimalizia. Matthew 17:20 uone.
Tumeomba sana. Tumeomba sana.
Halo, ndetoete muno.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kufunga tumefunga.
Ndio.
Kuomba tumeomba.
Tumeomba.
Halo. Lakini hakuna kitu inabadilika. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio.
Tumalizie na hii. Yesu akawajibu, kwa sababu ya imani yenyu haba.
Ndio.
Nawaambieni kweli, kama tu mkiwa na imani, iwe ndogo hata kama mbegu ya kahathi, mtaweza kuambia mlima huu, toka hapa uende pale.
Ndio. Yes. Amen. Halo, jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. Yes.
Amen.
Na waambieni ya kwamba hata kama mko na imani kadogo tu, jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio. Yes.
Mwambie jirani yako kukosa imani ndio inafanya unakuwa mtu bure. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio. Yes.
Kukosa imani ndio inafanya unasumbuka.
Ndio.
Mwambie Yesu akawaambia, kwa sababu ya imani yenyu haba, yani kupungukiwa na imani ndio inafanya uko hapo mahali uko.
Ndio. Yes. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes. Amen.
Ambia jirani yako inua imani kidogo.
Inua imani kidogo.
Mwambie inua imani kidogo.
Inua imani kidogo.
Kupitia kwa hiyo imani ya kwamba utatamkia milima, utatamkia magonjwa, utatamkia shida kupitia kwa imani.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yesu hakuambia ni kwa sababu hamuombi.
Yes.
Yesu hakuambia ni kwa sababu hamfungi.
Ndio.
Aliwaambia ni kwa sababu ya imani yenyu hapa.
Ndio.
Yani wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini. Ũguo nĩguo ũtũmaga atĩrĩrĩ ya kwamba mambo haiwezi enda vile mnafaa.
Yes. Ndio.
Ya kwamba mkiwa na imani kidogo tu, mkiwa na imani kidogo tu, mambo yatabadilika.
Ndio. Faith. Yes.
Mkiwa na imani kidogo tu, maisha itabadilika.
Yes. Ndio.
Ndiyo siku ya leo ninasimama na kusema, pandisha imani yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Pandisha imani.
Pandisha.
Imani yako itafanya mahali hakukuwa na njia, kutakuwa na njia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu ulikuwa unaona kimekufa kinafufuka kwa imani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imani yako ndio itageuza, si maombi, si kufunga wala kutokuwa na nguvu, lakini ni imani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hii mbio si ya wale ambao wako na mbio.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Hii mbio si ya wale wako na mbio ama wale ambao wako na nguvu, bali ni wale ambao wanamwamini Yesu na wale ambao wanaamini mtumishi wake.
Ndio. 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 Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Halo, ambia jirani yako ino ti arĩa mena ihenya.
Hii si ya wale wako na mbio.
Hii si ya wale wanajua kukimbia, bali ni kwa wale ambao wanajua na kumwamini Kristo.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Unapomwamini Kristo utarelax na utaona mambo yako inaenda mzuri.
Ndio. Ndio.
Unapoamini Kristo utarelax na unaona uko na afya.
Yes.
Unapomwamini Kristo una relax na unaona watoto wako wanasoma.
Yes. Ndio.
Maana najua si kwa nguvu ya kwamba watoto wetu wanakosa kufukuzwa, bali ni kwa imani na neno la mtumishi mambo yanaenda sawa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Oh yes. Ndio. Kabisa. In the name of Jesus.
Halo.
Hello.
Kuomba tumeomba, kufunga tumefunga, lakini hakuna mambo inabadilika.
Kabisa. Kabisa.
Hebu apply imani.
Yes.
Tumebakisha siku kadhaa, miezi 2 peke yake, less than 2 months tumalize huu mwaka.
2 months. Yes.
Na kwa sababu Mungu alinena na dadia akasema ya kwamba huu ni mwaka wa imani.
Oh yes.
Apply imani.
Apply.
Usikubali kukosa imani kufanye uvuke mwaka the venye umekuwa.
Yes. My God.
Kwa usikubali kukosa imani kufanye shida ambayo ulikuwa ukipitia bado uvuke nayo mwaka.
Oh yes. Ndio. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wacha tu apply imani kidogo na Mungu ataweza kutubariki.
Ndio.
Imani yetu tunapo apply mambo yote inakuwa sawa.
Amen. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Familia zinakuwa sawa, ndoa zinakuwa sawa, biashara zinakuwa sawa.
Yes. Ndio. Yes.
Mahali kulikuwa na giza kunaonekana mwangaza kupitia kwa imani.
Ndio. Amen. Oh yes.
Waliokuwa wagonjwa wanapona kupitia kwa imani.
Ndio. In the name of Jesus. Yes.
Waliokuwa na njaa wanashiba kupitia kwa imani katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. In the name of Jesus.
Shangilia. Sit down, give your neighbor high five. Give your neighbor high five. Give your neighbor high five.
Take the microphone. Give your neighbor a high five.
Pia jirani yako, salimia jirani yako.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema
go heal the sick, raise the dead, tell them the kingdom of heaven is near you.
enda uponye wagonjwa, ifufua wafu, waambieni ufalme wa mbinguni ya kwamba imewakaribia.
What do I mean?
Na maanisha nini?
That when I come, I carry the kingdom.
Ya kwamba ninapokuja ninabeba ufalme.
I carry the kingdom.
Ninabeba ufalme.
I will make a pronouncement and say this, that the kingdom of heaven is near you.
Natatamka tu na kusema hivi kwa ufalme wa mbinguni, maana imewakaribia.
What has come near?
Ni nini imekuja karibu?
It is me who is the carrier of God's kingdom.
Ni mimi ambaye nimebeba ufalme wa Mungu.
When I come near you, you definitely understand that the kingdom of heaven has come near you.
Ninapokuja karibu, wewe hakika unaelewa ya kwamba ufalme wa mbinguni imekukaribia.
Hey, heal the sick, raise the dead, tell them the kingdom of heaven has come near.
Yeah. Ponya wagonjwa, fufua wafu, waambieni ufalme wa mbinguni umekuja karibu.
When I carry the kingdom, I carry God.
Ninapobeba ufalme, nabeba Mungu.
If I carry God, I carry the kingdom.
Kama nabeba Mungu, nabeba ufalme.
I will make a pronouncement.
Nitatamka tu, nitakutamkia tu siku ya leo nimekuja.
I will make a pronouncement. This day I have come. The kingdom of heaven is near you.
Ufalme wa mbinguni imekukaribia.
Some people will think that something from heaven will come and fall.
Watu wengi watafikiria ya kwamba kitu kutoka juu itakuja na kuanguka.
No, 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 no.
Hapana.
But the kingdom of God is with those who carry the kingdom.
Lakini ufalme wa Mungu iko na wale wanabeba Mungu.
The kingdom of God become vulnerable.
Na ufalme wa Mungu itakuja tu kwa hivyo.
It becomes vulnerable.
Inakuwa tu kawaida tu.
It becomes conspicuous.
Inakuwa tu ya kawaida.
When I arrive, I carry the kingdom.
Ninapofika nabeba ufalme.
It is not something that shall come from heaven.
Ya kwamba si kitu ambayo itatoka mbinguni.
It is I who carry the kingdom.
Ni mimi nabeba ufalme.
Matthew 16, verse number 19.
Mathayo 16 mstari wa 19.
And Peter was told, I give you the keys.
Na Peter akaambiwa ya kwamba nakupa funguo.
And I give you the keys to the kingdom.
Yeah. Na nakupa funguo.
I give you the keys to the kingdom.
Na nakupa funguo ya ufalme.
Peter was given the keys.
Peter alipewa funguo.
Hallelujah. I will give you the keys to the kingdom.
Hallelujah. Nitakupa funguo za ufalme.
What kingdom?
Ufalme gani?
What kingdom?
Ufalme gani?
Kingdom of
Ufalme wa mbinguni.
whatever you bind on earth will be bound in heaven.
Kile utafunga hapa duniani itafungwa pia mbinguni.
Whatever you loose on earth will be loose in heaven.
Kile utafungua hapa duniani itafunguliwa pia mbinguni.
The thing is,
Hiki kitu ni hiki, funguo.
the key to the kingdom.
Funguo ya ufalme.
Yes, you are Jesus, the Son of the living God.
Ndio wewe ni Yesu, mwana wa Mungu aishie.
Oh, you are Peter.
Wewe ni Peter.
On this rock I shall build my ecclesia.
Kwa mwamba huu nitajenga kanisa langu,
And the gate of hate shall not prevail.
na milango ya shetani haitaweza kuishinda.
And now, pronouncement.
Na sasa hivi mtamkutamka,
Not because he prayed.
si kwa sababu aliomba,
The realization,
ya kwamba ni kwa kuelewa,
apocalypse, the understanding, the revelation.
kuwekwa wazi, kuelewa, ufunuo.
Oh God. When we interpret the word of God very well,
Wakati tunaelewa neno la Mungu vizuri sana, wakati tunapata ufunuo, wakati tunajua kukwama ujue
when we get the revelation, when we get the know-how, pronouncement is made by Christ himself.
kutamkwa kunafanyika na Kristo yeye mwenyewe.
These are the people, the children of the kingdom.
Hawa ndio watu watoto wa ufalme, wale ambao wanajua Kristo ni nani.
Those who know who is Christ. Others say that you are the prophet.
Wengine walisema wewe ni nabii, hawakupewa funguo.
They were not given the keys. Others said you are Elijah.
Wengine wakasema wewe ni Elijah, hakuna funguo alipewa.
No key was handed over to them. But Peter said, when the turn of Peter came,
Lakini Peter akasema, wakati wa Peter ulifika, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aishie.
he said, you are Christ, the Son of the living God. Not by prayer, but through the living.
Si kwa maombi, lakini ni kwa ufunuo.
My You do not hear me.
Unayomwezi nisikia, si kwa kuomba, lakini ni kwa kuelewa na kwa ufunuo wa Mungu.
Not through prayer, but through the understanding and the revelation of the word. You need Jesus to speak to you.
Unataka Yesu akunenee,
You get to know him better.
unastahili kumjua vizuri.
Then he shall make a pronouncement.
Na sasa atafanya kutamka, atakupa funguo.
He'll give you the keys. Not praying, not fasting, the understanding.
Si kuomba, hakuna kufunga, kuelewa.
I love the knowledge of the kingdom more than burnt offering.
Napenda ujuzi wa ufalme kuliko dhabihu ya kuteketeza.
Glory to the name of God. If you understand to the kingdom,
Utukufu kwa jina la Mungu. Kama unaelewa ukweli wa ufalme, unapata funguo.
you get the key. You got the keys in your hands.
Unapata funguo kwa mikono yako.
Nobody who have the keys can be denied access.
Hakuna mtu ambaye ako na funguo ambaye anaweza nyimwa kuingia.
Master key.
Master key.
Wherever you need to get in, you get in and go out and find pasture.
Mahali unataka kuingia, unaingia na kutoka na kwenda majani mabichi.
You get in and go out and find pasture.
Unaingia na kutoka na kupata majani mabichi.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Jesus gave Peter the keys of the kingdom.
Yesu akampa Peter funguo za ufalme.
There are people who are still seeking the kingdom,
Kuna watu bado wanatafuta ufalme,
but others have gotten the kingdom.
lakini wengine wako na ufalme.
And that is why we say, it is by faith, not by sight, that we understand the things of God.
Na hii ndiposa tulisema ya kwamba ni kwa imani wala si kwa kuona, ya kwamba tunaelewa mambo ya Mungu,
It is by faith, not by sight.
ya kwamba ni kwa imani wala si kwa kuona.
Mark 11 verse 22.
Marko 11:22.
Bible says, have faith in God.
Biblia inasema kuwa na imani na Mungu.
In the book of Hebrews chapter 11, verse number 6, Bible says, and with faith, it is
Katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema na bila imani ya kwamba haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kumfurahisha Mungu.
to please. So many people can make God angry with them
Watu wengi wanaweza fanya Mungu akasirike sana na wao
simply because they don't have faith.
kwa sababu hawana imani.
They depend on the faith of heathens.
Wanatumainia ile imani ya watu wa dunia.
Heathens' faith is in medicine, drugs, and what have you.
Imani ya watu wa dunia iko katika madawa na vitu vingine pia.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Bible says in the book of Hebrews chapter number 11 verse number 7.
Biblia inasema katika Waibrania 11 mstari wa 7, kwa imani,
By faith, Noah established the temple.
ya kwamba kwa imani Noa akasimamisha dhabihu,
He built the ark
akajenga sabina kuwakomboa familia yake na kukomboa watu wake kutoka kwa shida.
to save his family and his people from the disaster. Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse 8, by faith Abraham, glory to the name of God, left his inheritance to obey God, to go to a place where God would show him.
Biblia inasema katika Waibrania 11:8, kwa imani Abrahamu, utukufu kwa jina la Mungu, akaacha urithi wake ili kumtii Mungu, kwenda mahali ambapo Mungu atamuonesha.
He left everything in his homestead.
Akaacha kila kitu kwa nyumba yao, kila kitu kwa familia yao, akaziacha nyuma, na kwa imani
Anything in the family, he left it behind. And by faith, he went to where God was calling him.
akaenda mahali Mungu alimwahidi.
Glory to God Almighty.
Utukufu kwa jina la Mungu mkuu.
By faith, he made his home in a promised land, like a stranger in a foreign country.
Kwa imani akafanya nyumba yake katika mji asiyojua kama mkimbizi ndani ya taifa mgeni,
And he lived in a tent just like Isaac, Abraham, and Jacob.
na akaishi katika hema kama Isaka na Yakobo.
10 inasema, by faith, Abraham was looking forward to a city with the foundation whose architect and the builder is God.
Na tena 10 inasema kwa imani ya kwamba Abrahamu alikuwa anatafuta mji ambao msingi wake na mjenzi wake ni ya kwamba ni Yesu.
By faith, Sarah, who was past childbearing,
Kwa imani Sara ambaye alikuwa amepita wakati wa uzazi
was enabled to conceive.
alikuwa na uwezo wa kupata mimba.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
She was enabled to conceive.
Ya kwamba hakuwa na uwezo wa kupata mimba,
She was enabled to conceive
ya kwamba aliwezeshwa kupata mimba kwa imani.
by faith. Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
And by faith, Enoch went to heaven
Na kwa imani Enoch akaenda mbinguni
when he was still alive.
akiwa hai, akapaa juu mbinguni kwa imani tu.
He flew to heaven. Just by faith. Faith is the evidence of the things that we hope for.
Imani ni ujasiri wa zile vitu ambazo tunatumainia,
And is the substance of the things that we hope for.
ya kwamba ni ujasiri wa zile vitu ambazo tunatumainia
And the evidence of the things that we cannot see.
na ufunuo wa vitu ambazo haziwezi kuonekana,
We are certain that things are going to happen.
ya kwamba tuna uhakika mambo yanaenda kutendeka, si kwa sababu tumeona kitu, si kwa sababu tunafikiria chochote,
Not because we have seen anything. Not because we guess anything. But in the realm of faith,
lakini katika kiroho
I can clearly see
ya kwamba naweza ona kwa wazi ya kwamba siku bora hapo mbele,
beautiful days ahead. They are
Days ahead.
Kuna siku bora mbele.
Your family and your people will dance again because of you.
Familia yako na watu wenyu watasherehekea tena kwa ajili yako.
The nation of Kenya shall dance again because of you.
Taifa la Kenya litasherehekea tena kwa sababu yako.
He will take your feet where you belong.
Atapeleka imani yako mahali unahitajika.
He will take your feet where you belong.
Atapeleka miguu yako mahali ambapo ni pako.
Wherever you belong shall be taken there.
Mahali ambapo ni pako utapelekwa pale.
Maybe you are here, but you don't belong here.
Pengine uko hapa lakini wewe sio hapa.
But God says right now that He will take your feet where you belong.
Lakini Mungu anasema kwamba atapeleka miguu yako mahali ambapo mahali ambapo ni pako.
Where you belong. Is it north or south, east or west?
Pengine ni kaskazini,
Wherever you belong, that is where you will take your feet.
hapo ndipo utapelekwa
So that you can stand still where you belong.
ili ukaweze kusimama imara mahali ambapo ni kwako.
He will take your shame and brokenness.
Atachukua aibu yako na shida zako, aibu yako ya ujana wako, aibu ya baba yako, aibu ya mama yako itachukuliwa na Jehova Mungu, itachukuliwa na Jehova
Every shame of your youth. Every shame of your father. Every shame of your mother shall be taken by Jehovah God. Shall be taken by Jehovah God. So that he can turn your mourning into dancing.
ili akageuze huzuni yako ikiwe kusherehekea,
He can turn your mourning into dancing.
atageuze huzuni yako kusherehekea,
My God. He will turn your mourning
atageuza huzuni yako uanze kusherehekea, uanze kudance.
into dancing. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Last month, so many people, they were mourning for what was happening.
Mwezi uliopita watu wengi sana walikuwa na huzuni kwa kile kilikuwa lakini sasa hivi maana ufalme wa iko ndani yangu,
But right now, because the kingdom of God is within me, I want to make a pronouncement.
kutamka kitu, Mungu wangu kuanzia leo kuendelea atageuza huzuni zako uanze
My God, from this day forward, will turn your mourning into dancing. You will dance like you don't know music.
kusherehekea kama hujui,
You will dance like you don't know music. You will dance like you don't know music.
utaimba kama hujui, kwa sababu ninapokuita unahitaji kuja hapa, haijalishi haijalishi kuna haijalishi unaona unahitajika kuja na kuanza kudansi kudansa kayate
That is why when I call you to dance, you ought to come here, regardless of the circumstance, regardless of the pain, regardless of what you see. You need to come here and touch Kata, Yakata Yara, Seketerebe, Yakata. Hey, why?
kwa nini?
The joy of the Lord is my strength.
Maana furaha ya Mungu ni nguvu, furaha ya Mungu ni furaha ya Mungu.
The joy of the Lord is my happiness. The joy of the Lord is my strength.
Yes.
Now I've got strength to dance again.
Yes. Uko na nguvu ya kusherehekea familia yako Krismasi, Krismasi familia yako watadaa kwa sababu yako, sababu yako, kwa sababu yako, sababu yako.
Your family this Christmas, this Christmas, your family shall dance because of you, because of you, because of you, because of you. Maybe they have not been slaughtering.
Wengine hawatakuwa wakichinja.
I dance and praise the Lord. I dance and praise the Lord.
I dance to praise the Lord.
I dance,
I dance to praise the Lord.
I dance.
I dance to praise the Lord.
When I thought that he has done too much. Oh, Jesus is.
Jesus did it again.
Come on. This Christmas, my God.
Krismasi
My goodness.
Maybe you have never slaughtered.
pengine hamjawahi chinja,
Maybe you have never entered your compound in a style.
pengine utaingia kwenu na staili mpya.
My God.
Haleluya.
Maybe you have no walking style.
Pengine hauna walking style,
Maybe you go there in a biki biki.
pengine unaenda kule na pikipiki.
I pronounce this day, this Christmas shall be unique in a way.
Ninatamka siku ya leo, Krismasi itakuwa ya
Shall be unique in a time. You will get in your compound in a style.
utaingia kwenyu kwa style mpya, na kila mtu aliyekuwa akihuzuni, Biblia inasema katika kitabu cha Isaia, na walioishi katika giza wameona mwangaza mkubwa.
And everybody who is mourning, Bible says in the book of Isaiah, and those who lived in darkness, they have seen great light. Hey, in your family, maybe your mother has lived in darkness.
Yeah. Kwa familia yako, pengine mama yako amekaa katika giza, hakuna stima.
There is no electricity. This Christmas, this Christmas, this, hey, I don't know what God shall do.
Krismasi hii, Krismasi, Krismasi, Krismasi hii, sijui Mungu atafanya nini,
I don't care what he will do.
sijali utafanya nini,
But something
Something.
lakini kitu iko karibu kutendeka, kitu kizuri imewekwa kando.
is about to happen. Something good. It is in store. Listen.
Sikiza, pengine Krismasi hii, kila Krismasi
Maybe this Christmas, every Christmas, when you unite together with your sisters and brothers,
unapokula pamoja na dada zako na ndugu zako,
you end up arguing
mna hapa mwisho mnaanza kujibizana
and leaving your up country in quarrels.
na kutoka ushago mkiwa mmekosana.
Yeah!
Christmas,
Yes.
Krismasi hii
your sister, your brother, and all of your siblings,
dada zako na watu wenyu wote
Prophesy.
they will keep on calling you, asking you your whereabouts.
watazidi kukupigia wakukuuliza unaendelea aje.
Those who lived in darkness,
Walioishi katika giza,
Aha.
I want to turn your mourning right now.
nataka kugeuza huzuni yako sasa hivi.
Prophesy.
If I carry the kingdom,
Yes.
Kama nabeba ufalme,
I want to turn your mourning into dancing.
nataka kugeuza huzuni yako kwa
Yes.
If I be the man of God, if I be the man of God, I want to dance somebody mourning.
kusherehekea. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, nataka kugeuza huzuni ya mtu leo, huzuni ya mtu,
Someone mourning. I want to dance somebody was mourning.
hata kugeuza mtu anayehuzunika.
Instead, I give you silver
Nakupa fedha
instead of gold. That is the scripture I want. Those who have been mourning,
wale ambao wamekuwa wakihuzunika,
those who have never been celebrated,
wale ambao hawajawahi sherehekewa,
those who are looked down upon,
wale ambao wanaangaliwa na kupuuzwa tu, wale ambao wanakataliwa,
those who are persecuted, those who have nothing right now.
wale ambao hawana chochote sasa hivi.
Maybe you are thinking that you are nobody.
Pengine unafikiria wewe ni bure,
But God says, I want to turn your mourning into dancing.
lakini Mungu anasema nataka kugeuza huzuni yako uanze kusherehekea.
I want to turn your husband into blessings.
Nataka kugeuza bwana wako kuwa baraka.
I want to turn your wife into blessings.
Nataka kugeuza bibi yako kuwa baraka.
I want to turn everything around for the glory of God.
Nataka kugeuza kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
This Christmas shall be a different Christmas.
Krismasi hii itakuwa ya kipekee.
Hallelujah.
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 I want to give you the keys.
Nataka kukupa funguo.
Your family must know you.
Familia yenu lazima ikujue.
You must be recognized as a person.
Lazima utambuliwe kama mtu binafsi.
You will stand to be counted.
Utasimama uhesabike.
All fear must go.
Hofu yote lazima iondoke.
Maybe you have been blamed
Pengine umekuwa ukilaumiwa kwa njia moja ama nyingine.
in one way or the other. I want to take the blame away from you.
Nataka kuchukua kulaumiwa itoke.
You will no longer be blamed.
Hautalaumiwa tena.
Maybe they call you a drunkard.
Pengine wanakuita mlevi, pengine wanakuita mwizi, pengine wanakuita majina.
Maybe they call you a thief. Maybe they call you names. I want to turn that for the glory of God the Father.
Nataka kugeuza hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba.
If I carry the kingdom,
Kama nabeba ufalme,
I carry Jesus.
nabeba Yesu.
If I carry God, I carry everything.
I carry everything. If I carry God, I carry everything.
Hold your neighbor's hand.
If I carry
Shika mkono wa jirani yako.
I want us to move together.
Nataka tuende pamoja.
Hold your neighbor's hands.
Shika mkono wa jirani yako.
Forget about anything else.
Sahau kila kitu kingine.
I want us to call God.
Nataka tumuite Mungu.
It has just started.
Imeanza tu.
People will receive like nobody.
Watu watapokea kama kitu kingine.
You wait. Wewe endelea kufunga leso, kuna watu wanapokea tu. Endelea kungojea. I want to turn. If I be the man of God, if I be a prophet, somebody morning is going to turn.
Nataka kugeuza kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kama mimi ni nabii. Huzuni ya mtu inaenda kugeuzwa.
And money will be the talk of the day.
Na pesa itakuwa ndio mnazungumzia sasa.
Money and financial breakthrough.
Pesa na financial breakthrough.
This Christmas, start receiving.
Christmas hii anza kupokea pole pole na kwa uhakika.
Slowly and surely. Start receiving.
Anza kupokea.
Both men and women. Forget about seats. Don't do any business.
Usifanye kitu kingine.
I have not told you to do anything.
Sijakwambia ufanye chochote.
Lift your hands in the presence of God.
Inua hiyo mikono kwa uwepo wa Mungu.
Concentrate and start enjoying financial breakthrough.
Makinika na uanze kusherehekea ya kwamba
Wonderful financial breakthrough.
ni financial breakthrough ya kiupekee.
Continue receiving.
Anza kupokea kutoka nyuma sasa.
From behind there, God is doing. Mrs. Waithaka, God is doing something new.
Mrs. Waithaka, Mungu anafanya kitu katika jina
In the name of the Lord. Your sister, your brother, and your father.
dada zetu na dada yako na baba yako.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I don't want to talk about your husband.
Sitaki kuzungumzia bwana yako.
I want to talk about you.
Nataka kuzungumzia wewe.
You who is here and listening.
Wewe ambaye uko hapa na unasikiza.
Somebody is getting healed.
Mtu anaponywa.
It's like water is being poured in your body.
Ni kama maji inamwagiliwa kwa mwili wako.
This is your healing and your deliverance.
Hii ni uponyaji na ukombozi wako.
Something is changing.
Kitu kinabadilika.
Somebody is getting delivered.
Mtu anakombolewa.
Somebody is getting delivered.
Mtu anakombolewa.
Right now, right now, right now.
Sasa hivi, sasa hivi.
Wazee kwa mama, vijana na watoto.
Watu wote.
Somebody is getting delivered.
Mtu anakombolewa sasa.
Kuna watu nguo zao zilichukuliwa na waganga.
Name of Jesus.
Kuna watu nguo zao zilichukuliwa na wachawi.
Ndio.
My. Hey. Hey.
Name of Jesus.
Jesus. Jesus. The Son of Galilee.
Mwana wa Mungu.
The man of Galilee.
Mtu wa Galilaya.
Nelly, stop doing whatever you're doing.
Nele, wacha kufanya kile unafanya.
This is your greatest visitation.
Hii ndio utembeleo wako wa kipekee.
This is the greatest visitation.
Hii ni kutembelewa kwako kwa kipekee.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Whenever you lead me, I will follow. Oh my God, teach me to take, to know your will. Slowly. My soul says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your will. Moyo wangu vuma, vuma. Come on. Somebody. God is doing something.
Mungu anafanya kitu.
God.
Wacha.
In the beginning it is Him.
Kwa mwanzo ni yeye.
Whenever you lead me, I will follow. When you guide me, I will answer. Oh my, teach me to know. My God. Are you ready?
Uko tayari?
Join your neighbor's hand.
Shika mkono wa jirani yako.
Are you ready? Are you ready?
Uko tayari? Uko tayari?
Are you ready? Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari? Uko tayari?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Moja, moja, tatu, nne, tano, sita, saba,
8, 9, 10, 11, 12.
nane, tisa, 10, 11. Ndio.
Receive your bread. Receive your air. Receive. Hey! My God.
Mungu wangu.
Vuma, moyo wangu vuma, vuma, kunyasi.
Whenever you lean, I will follow. When you call me, I will answer. Oh my.
God, please teach me how to know your way.
I carry the kingdom.
Nabeba ufalme.
I carry God.
Nabeba Mungu.
I carry the kingdom.
When you lead me, I will
I carry the kingdom.
Nabeba ufalme wa Mungu.
follow.
I carry the kingdom.
Nabeba ufalme.
When you call me, I will answer.
I carry grace.
Oh my God,
Nabeba neema.
I carry grace.
Nabeba neema.
I carry grace.
Nabeba neema.
You have to know God and the power of His resurrection.
Lazima umjue Mungu na nguvu na ufufuo wake.
Oh God.
Mungu wangu.
Oh God. Oh God.
say, my soul says yes, says yes to your way.
Oh God. Oh, say yes to your will. Moyo wangu vuma, vuma,
My woman, woman,
vuma. Moyo wangu vuma.
woman, kunyase. Moyo wangu vuma, vuma, vuma. Moyo wangu vuma,
Poverty.
In the name of Jesus.
Inua. Umaskini kuondoke. Umaskini. Umaskini iondoke. Inua. Umaskini iondoke.
In the name of Jesus.
Thina.
Iondoke.
Hey! I carry the kingdom.
In the name of Jesus.
I carry the kingdom.
Nabeba ufalme.
I carry the kingdom.
Nabeba ufalme.
Since the time of John the Baptist, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent will take it by force.
Kwanzia wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ulipitia shida. Walio na hasira wataupata kwa nguvu.
Umaskini kuondoke.
In the name of Jesus.
Poverty.
Iondoke.
Poverty must leave you.
Lazima ikuondoke.
Rise. Arise and shine.
Simama ung'ae.
Arise, shine.
Simama ung'ae.
For the light has come.
Kwa ajili mwangaza umefika.
Arise.
Simama.
Shine.
Ng'aa.
For the glory of God rises upon you.
Maana utukufu wa Mungu, ufalme uko juu yako.
Arise.
Simama.
Arise.
Simama.
Shine.
Ng'aa.
Arise.
Simama.
Arise.
Simama.
Arise.
Simama.
So that you can shine.
Ili ukaweze kung'aa.
You got fire in your lives, Lord. Nothing hides from you. You see everything, even the deepest secret of man. Expose every evil, consume every wickedness. Your all-consuming fire, come and manifest. Oh, consuming
Consuming fire, worship you
today. You are the all-consuming fire.
Come and manifest yourself.
Consuming fire.
Consuming fire.
Worship you today. You are the all-consuming
fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. Consuming fire.
Mighty name of Jesus.
Worship you today.
Fire!
In the name of Jesus.
Fire!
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 Come and manifest yourself. Consuming fire.
Fire!
In the name of Jesus.
Fire!
Fire!
Yo-yo!
You are the all-consuming fire.
Fire!
Fire! Manifest yourself. Consuming fire.
Fire!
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 You are the all-consuming fire.
Fire! Let ever. Yo-yo!
Fire!
Fire! Yo-yo! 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 Fire! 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 Inua hiyo! Fire! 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 Worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire.
Fire.
Worship you today.
You are the all
Take the microphone and sing.
In the name of Jesus.
Mpatie. Consuming fire. Fire. Worship you today.
You are the all-consuming fire.
Shika, shika hiyo.
Come and manifest yourself. Consuming fire.
Fire. Fire. Ndio hiyo. Shika hiyo. Shika hiyo. Shika. Shika hiyo. Shika hiyo. Shika hiyo. Fire. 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 Shika hiyo.
Consuming fire, come and manifest yourself. Consuming fire,
Consuming fire. Worship you today. You are the all-consuming fire. You know how?
Come and manifest yourself.
Consuming fire. Worship you today. You wicked. You wickedness. You. My God. My God. How great is our God. Sing with me. How great is our God. How great. Peleka mbele. He's our God. Come on, say. How great. Fire. Sing with me.
How great is our God.
Always sing.
How great.
How great. Touch.
Is our God.
Is the name above all names. Worthy of my praise. My heart will sing. How great is our God. Come on, say. How great
is our God.
Fire.
Sing with me, how great is our God.
Fire. Fire. Give me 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 fire. Fire. Hallelujah. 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 Fire. Fire. Chana hiyo, chana hiyo. Inua, inua, inua. Confirm yourself. Fire. Mighty. Fire. Power. Fire. Blessed be the name of God. Blessed be the name. Blessed be the name. Your name must change. Rũgano rwaku no nginya rũcenjie. Rũgano rwaku no nginya, inua, inua. Rũgano rwake, inua, inua. Shika hapa shika. Rũgano rwaku no nginya rũcenjie. Rũgano rwaku no nginya rũcenjie. Ngari ciaku, nyũmba ciaku no nginya ciũke. Ngari ciaku, nyũmba zako, magari yako, chochote ulinyang'anywa. I carry God. I carry Jesus. I carry the kingdom. Our Father who is in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy kingdom come. Thy kingdom come.
Thy kingdom come. Thy kingdom. Rũgano rwaku. Every high thing must come down. Every stronghold must be broken. You are the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Hey, every high thing must come down. Every knee shall you have overcome. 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 Come out. Come out. Come out. Every high thing. Mlete, lete. Touch. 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 The victor's crown. You have overcome. You have overcome. Yeah. Every high thing. Touch. Woo. Victor's crown. You have overcome. Say, every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome.
You have overcome.
Hallelujah. Hallelujah. You have won the race. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Fire! Fire! Every high thing must come.
Every stronghold shall be broken. You wear the
Victor's crown.
You have overcome.
Overcome.
Every high
Must come down.
Every stronghold shall be broken.
You wear the victor's crown.
You have overcome. You have overcome.
Every high thing must come down.
Every stronghold shall be broken.
Every stronghold in you, I'm down.
You have overcome.
Fire, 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 fire. You wear the fire. You have overcome. Every high thing must come down.
Every stronghold shall be broken.
Fire!
Victor's crown. You have overcome. You have overcome.
Overcome. You will overcome. Overcome. What do I am? In the name. In the rete, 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 rete. Rete, rete, rete. Rete, rete. Rete.
Every stronghold shall
Be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Hey, every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear victor's crown. You have overcome. You have overcome. Every high thing must come down.
Every stronghold shall be broken. You wear the
Victor's crown.
You have overcome. You have overcome.
Every high thing must come down. The name of Jesus.
Shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have
Fire! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6. Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Pepo zote, maroho za nyumba yenu, Pepo za nyumba yenu, wachungaji walianguka. Fire, fire, ndio hiyo, ndio hiyo. Kimbia, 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 moto, ndio hiyo, ndio hiyo, kimbia, hama, ndio hiyo. Moja, mbili, tatu, nne, kimbia, mbio, vunja nira majini, vunja, vunja, vunja nira majini, umaskini, vunja, vunja, vunja nira, mapepo, laana, vunja majini, navunja, navunja, weka sponge, navunja, weka sponge, navunja, navunja nira majini, maroho, vunja, vunja, ndio hiyo, ndio hiyo, shika hiyo tumbo, vunja, vunja, ndio hiyo, maagano, succubus, incubus, ninavunja succubus, ndio hiyo, vunja, vunja, ndio hiyo, come out, come out, ndio hiyo, moto, pere. Fire, vunja maagano, pepo zote, nguvu za giza, overcome every demon. Inua, inua. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. Yeah, every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. Crown must come down. Every demon. Hey. You wear the victor's crown. You have overcome.
You have overcome. Every high thing must come down.
Wait.
Every stronghold shall be broken.
Overcome them. Overcome them. For he who is in you is greater than he that is in the world. You will overcome. You will overcome.
You will overcome.
You will.
Yes.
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 Overcome.
Yes.
You are more than a conqueror.
Yes.
Fight and defeat them.
Yes.
Scatter them.
Yes.
In the name of the Lord.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name.
High thing must come down. Every stronghold shall be broken.
You will be.
You have overcome. You have overcome. Every high thing must come Every stronghold
In the name of Jesus. Every stronghold, every demon, come out.
You have overcome. You have overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome.
Cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ ũtũraga goro nake mũgambo wake naguo rĩu nĩũkwanĩrĩra ũkeraga andũ othe macoke kũrĩ we cionegete kũhonoka ũcio nĩ kwemera nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara nĩaũthaga muoyo wake nĩaũhithaga aonokie mĩtino ya mwĩrĩ nũcio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ atware nda yake kũrĩa takataka-inĩ
Ũguo nĩguo andũ mekĩte makandirika, makerehere mĩtino ona gĩkuũ. He coregete kũhonoka cio nĩ kwĩmena, nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara, nĩaũthaga muoyo wake, nĩaũhithaga. Oh. Fire. Cionegete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena, nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara. Nina siri na ya Yesu yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Yani
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
waambieni wanaolia
Na kuteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema zake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa huru.
Fire!
Hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana amen. Waambie wanaolia na kuteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema zake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana amen. Nina siri naye,
nina siri.
Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Nina siri naye, nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka.
Come on! Every demon, maroho ya nyumba yenu, come on! Pepo, laana, uchawi, come on! Nira, majini, uganga, come on! Come on! Come on! Come on! Nira zote, maroho ya nyumba yenu, ndio hiyo, ndio hiyo, vunja moja, mbili.
Waambieni wanaolia na kuzuswa na walimwengu.
Fire of the Holy Spirit.
Wataburudika.
Fire of the Holy Spirit. Fire of the Holy Spirit. Come on. Fire of the The Holy Spirit.
Atawekwa huru. Hosana. Waambie wanaolia na kuteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na
Majini za kwenu na mapepo. Inua pepo za kwenu, uganga wa kwenu, laana za nyumbani, mapepo ya maskini, wivu, fitina, furugu. Come out, come out, come out, come out, come out, out, you demon, every demon, every wickedness, umaskini, laana, come out, come out, come out, come out, come out, come out, in the mighty name of Jesus. Come out, come out, come out. Those who in darkness have seen the light. Ninatangaza mwangaza, mwangaza, mwangaza. Hallelujah.
Hallelujah.
Niimbie wimbo ingine ya huyo jamaa Ismail Mboni. There is a song I love and I don't remember it.
si mara ya kwanza kunitoa,
Next. Next. Next.
naelewa maji na moto vitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe.
Yes. Yes.
Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Naelewa maji na moto vitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima ibadilishe yote,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Waelewa, waelewa, maji ya moto itapita
kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni.
Next song, next song.
Sasa ya dunia.
Next. Next. Sing it, sing it, sing it. Mishale ya kwenu nyumbani haitakuona. Ninaing'oa vizuizi na pingamizi, nang'oa.
Si mara ya kwanza kunitoa katika
Kama pepo ya maskini, pingamizi na vizuizi, wivu, kama pepo zote zinazokuzuilia baraka zako, kama vizuizi, vikwazo, vizuizi, hey! Come out.
maalum wewe.
Receive.
Ya uzima.
Mara ya kwanza kunitoa katika
Magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni mwaminifu. Si mara ya kwanza, si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni mwaminifu ya uzima.
Waweza tu maneno
La uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Naelewa
Kati ya moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, sina mashaka, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno ya uzima libadilishe yote.
And God of all grace will touch you and bless you. And God will give you the desires of your heart.
Yes.
Every demon, every sickness, every evil report of doctor that you're going to die, I reverse it.
Yes. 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 The name of Jesus.
By the word of the prophet, I pray.
Yes. Yes.
I know you have been pressed on every side. You have been persecuted and you have been abandoned.
Yes.
You have been struck down, but you have never been destroyed.
Yes. Yes. The name of
Every arrow of destruction in your life, I turn it to the sender. Ujue kwamba mimi si
wako.
Mighty name of Jesus. Be healed. Forget it. Forget about that. Mimi sitaki kuona daktari vile anasema. Concentrate. Eh? Concentrate. Wachana na ripoti za daktari.
Ya dunia kwangu ni kama yameandikwa,
Yaliyokuwa faida. Wachana naye. Na ya hesabu.
Kama
Wachana naye, wachana naye.
Sikiliza dunia,
Ujue kwamba mimi healed in the name of Jesus.
Sikiliza dunia,
You shall not die, you will live.
Ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa
Haki
kwa damu yake
mtetezi,
jina langu
limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Nimehesabiwa
Haki kwa damu yake mtetezi.
Jina langu
Vyote vya umaskini, laana zote
Kwenye kitabu cha uzima
nimehesabiwa haki
kwa damu yake
mtetezi,
jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Touch!
Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Vya kiuganga, maroho za kurushiwa haina uwezo kwako. I speak grace and acceleration. I release the power, prophetic power. Mwachilie mkono. Mwachilie mkono. Mwachilie tu. Mwachilie tu. Grace. From one grace to the other. Umaskini, nguvu za giza. Ninatangaza another new level. Tutoe sadaka zetu na Mungu atubariki sana na atende mema katika jina la Yesu Kristo.